Mungu ambaye ameandikwa katika kitabu chetu kitakatifu Biblia yaliandikwa kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kupitia Mfalme Suleiman, Mungu akasema pamoja naye. Anasemaje huyu Mungu wetu? Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Haleluya. Upendo mkuu wa Mungu. Kabla sijaendelea, natamani uzingatie kitu ili unielewe. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16. Karibu.
Anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Amen. Kuna kitu ambacho natamani kukwambia asubuhi ya leo. Mungu toka mwanzo aliuumba ulimwengu na vitu vyote. Uasi ukatokea kupitia Adam. Lakini katika Yohana Mungu anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jinsi hivi tulivyo, jinsi ulimwengu ulivyo, jinsi mambo yote yanayoendelea, Mungu ameshaupenda ulimwengu. Ninapoongelea Mungu kuupenda ulimwengu, ameshakipenda kila kitu kilichopo ulimwengu. Haleluya. Amependa mimea, na ndio maana anaachilia mvua, mimea inaweza kuendelea kukua. Ametupenda wanadamu, na ndio maana anaendelea kutupa pumzi na uhai. Lakini ipo kanuni. Haleluya. Ipo kanuni ya Mungu. Mungu ameisha upenda ulimwengu, manake amevipenda vitu vyote vilivyopo katika ulimwengu. Lakini anakuja ananyosha maelezo katika Mithali kwamba anawapenda wanipendao. Hebu tusichukulie vitu simple. Haleluya. Mungu yupo straight na mambo yake. Tunaposema kwamba eti Mungu anatupenda, Mungu anakupenda ndio, kwa sababu toka mwanzo ye ameisha upenda nini? Ulimwengu, na ndio maana akachukua hatua ya kumtoa mwanae wa pekee. Na ndio maana tukasoma kitabu kile cha Yohana, akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo ili aje ulimwenguni. Lakini atakayemwamini Yesu ndiye atakayefanyaje? Marko inazungumza, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Marko 16 mstari wa 15 kama sikosei mpaka 16. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Kila aaminie ataokoka, ila asiyeamini atahukumiwa. Lakini kumbuka Mungu ameshaupenda ulimwengu. Neema ya kusimama na Mungu ipo, lakini una maamuzi kumwamini, kutokumwamini, kumpenda au kutokumpenda. Haleluya. Biblia inazungumza, inasema hivi, ni kwa huruma za Mungu ndio maana tufanyeje? Haisemi kwamba ni kwa upendo wa Mungu na ndio maana hatuangamii. Haleluya. Ni kwa huruma za Mungu na ndio maana hatufanyeje? Mungu kwa sababu alishaupenda ulimwengu na ndio maana bado ana huruma na mwanadamu. Bado anazidi kumpa mwanadamu chance. Bado anazidi kukuachia nafasi kwamba mwanangu, nakupa nafasi. Anakupa kanuni zote. Injili inahubiriwa kote, lakini anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Kwa Mungu wetu ana upendo, lakini anasema nawapenda wale wanipendao. Haleluya. Ukisoma viashiria vya upendo utaelewa kwa nini Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Sijui unanielewa? Ukiwa humpendi Mungu utakuwa na dhambi. Unafanya dhambi, unafanya maovu. In short, Mungu ni mtakatifu, hakai mahali pachafu. Kwa hiyo ukiwa unafanya dhambi na maovu, Mungu hakai kwako. Akisipokaa kwako, kuna mawili. Mungu akisipokaa kwako, lazima shetani aje kwako. Haleluya. Kwa manake Upendo wa Mungu utashindwa kuwa na access kubwa sana ya kufanya mambo ya kimungu kwako. Kwa sababu gani? Wewe umempa shetani nafasi na Mungu hayupo kwako katika kufanya mambo yake makubwa. Haleluya, watu wa Mungu. Hivyo basi Mungu anasema kwamba anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii ndio watakaomuona. Unatamani, naamini, kumuona Mungu katika maisha yako. Unatamani kuona upendo katika upendo wa Mungu ukizidi kuthibitika kwako, lakini unahitaji kuwa na bidii na upendo wako kwa Mungu. Haleluya. Hata tukija kwenye uhalisia wa maisha, hakuna mtu ambaye ataongeza sana bidii ya kukupenda kama wewe huoneshi kuthamini upendo wake. Mungu ameisha kupenda, lakini anataka aone wewe, je, unathamini ule upendo ambao Mungu anakupenda? Tuko mahali hapa, naweza nikasema ya kwamba tunaweza tukawa tunasema hapa kwamba sisi tunampenda Mungu, lakini kumbe mioyo yetu iko mbali sana na Mungu na wala hata hatuna upendo wa Mungu. Sasa leo natamani tujifunze kwamba utajuaje kwamba mimi kweli nampenda Mungu au nipo katika maigizo. Haleluya. Ukimpenda Mungu wako utakuwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, utakuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Utalikea kwenye Mithali hiyo mstari ule wa 8, sura ya 8 mstari wa 17, ambapo anasema ya kwamba na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaofanyaje? Watakaoniona. Nadhani uhalisia upo kwamba mtu unayempenda haitapita muda hata siku 3, 5 haujaongea naye, haujazungumza naye. Kuna wakati yani unakuwa unahisi kama kutaka kumuona hivi, unatamani kama uzungumze naye hivi, unatamani kama upate vitu fulani kutoka kwake, kwa sababu you feel something, yani kuna kitu kipo ndani yako unampenda. Kwa ukimpenda Mungu utakuwa na bidii ya kumtafuta. Haleluya. Na bidii ya kumtafuta Mungu haipo katika maneno tu kwamba mimi ninamtafuta Mungu. Hivi not hichi kitu kinachoitwa bidii. Watu tunamtafuta Mungu, tunakuja kanisani, tunasali ibada ya Jumatano, Ijumaa, Jumapili ya ukosi, lakini kuna kitu umekosa, bidii. Unaweza ukawa unakuja kanisani kama vile unakuja kwa sababu ni utaratibu, lakini ukija kanisani kwa sababu una bidii ya kumtafuta Mungu, ni lazima utamuona. Haleluya. Kwa kiashiria kimojawapo cha kwamba wewe na Mungu mpo katika upendo, you are bound together, yani mnatembea pamoja kwa umoja wewe na Mungu. Cha kwanza ni lazima uwe na bidii. Bidii ipo katika mambo makuu mawili. Unaweza ukanoti hapo kama ni A na B kwenye hiyo pointi ya kwanza ya kuwa na bidii. Ipo katika kusoma neno la Mungu, pia maombi. Haleluya. Isaya sura ile ya 55 mstari wa 6. Mtumishi wa Mungu ukifika naomba usome mstari wa 6.
Kitabu kile cha Isaya sura 55 mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Sikiliza nikwambie. Bidii ya kumtafuta Mungu iko sasa, kwa sababu bado tupo kipindi cha neema. Noti hichi kitu kwamba Isaya anazungumza, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. I was thinking, kwa nini amesema hivi? Maadamu anapatikana. Manake kuna kipindi atakuwa hapatikani. Haleluya. Mtafuteni Mungu kwa sababu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Kuna wakati itafika atakuwa hapatikani. Kuna wakati itafika atakuwa hayupo karibu kabisa na wewe. Ila you have a chance now. Umtafute, yupo. Mwite, yupo karibu.
Unajua mtu akiwa mbali ni ngumu kukusikia, ila akiwa karibu na wewe ni rahisi sana, hutumii nguvu kubwa kumwita. Ndio maana anasema kwa sababu bado Mungu yupo karibu na wewe, hajaenda mbali. Kwa sababu bado anapatikana, hajapotea, mtafute. Kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, utamuona. Muite kwa sababu yupo karibu, atakusikia. Haleluya, watu wa Mungu. Na ninazungumza hivi kwa sababu gani? Hauwezi ukakuza upendo wako na Mungu bila kuwa na mazungumzo na Mungu. Hauwezi ukakuza upendo wako na Mungu bila kuzungumza naye. Unapokuwa na tabia ya kuzungumza na Mungu, ndipo ambapo upendo wako na Mungu unakuwa, kwa sababu Mungu anakuwa anaendelea sana kukujulisha mambo yake wewe. Mimi nikiwa karibu na mtu fulani, lazima tutajuana kwa ukaribu zaidi. Na katika maisha ya leo watu wengi sana tunakuwa hatueleweki. Unajikuta mtu hauelewi, hivi mimi nipo kwenye imani au sipo kwenye imani? Yaani hujielewi, hivi mimi namwamini Mungu au simwamini Mungu? Hivi unaanza kujiuliza maswali mengi, lakini nakwambia kwa nini? Kwa sababu upo mbali na Mungu. Ila ukiwa upo karibu na Mungu unakuwa upo na uhakika, kwa sababu unajua mimi nipo karibu na Mungu, ndio maana hata jana usiku kazungumza na mimi. Mimi nipo karibu, ndio maana hata asubuhi leo kanieleza jambo fulani. Nikikosea Mungu wangu ananionya. Mungu wangu, yaani kuna muda inafika Mungu anakupitisha mahali pagumu, lakini unasema sitaogopa mabaya kwa sababu Bwana bado yupo pamoja na mimi. Kwa nini? Kwa sababu una imani kubwa na Mungu wako. Haleluya. Watu wako tayari kufa. Petro anasema naomba mimi mnisulubishe tofauti na Mwokozi, miguu juu kichwa chini. Kwa sababu gani? Ana uhakika na aliye naye. Nikwambie kitu, tunaongea tu hapa kwamba mimi siwezi kumsaliti Mungu, sijui nini na nini. Jamani, Tanzania tuna amani. Yaani Tanzania kuna amani inayotosha kiasi kwamba yani mtu you are free to do anything. Unafanya chochote kwa muda wowote unaojisikia, ulale usilale, fanya kazi usifanye, yani you are free. But kungekuwa na sheria za kulimit imani ya mtu, ndio tungetambua imani yako. Haleluya. Sasa hivi tuko free, watu wanasema mimi nampenda Mungu, siwezi kumsaliti Mungu. Itafika wakati, mchungaji wangu Mbeya siku moja aliniambia kitu, akaniambia hivi, jitengenezee mazingira na uendelee kumwomba Mungu sana kwamba niongezee imani. Imani haijawahi kufika kiwango ambacho ukasema mimi sasa hivi yani imani yangu ni kuu kabisa. Kuna wakati unajikuta kama imani inateteleka, lakini ukitaka kuwa na imani thabiti ambapo hata kama jambo fulani likija bado utasema Mwokozi ni Mungu wangu, lifanyike lisifanyike bado yeye atabaki kuwa Mungu. Ni kwa sababu tu wewe imani yako ikiwa kubwa na upendo wako una ukaribu, unamjua Mungu wako vyema. Ila bila hivyo huwezi. Bila hivyo huwezi ukafanikiwa. Kwa njia mojawapo ya kutambua kwamba kweli mimi na Mungu wangu we are Bennett together, tunapendana, upendo wetu ni thabiti. Njia mojawapo ni kuwa na bidii ya kumtafuta. Penda kusoma neno, penda kuwa na maombi yako. Maombi ndiko tunakozungumza na Mungu. Unaposoma neno, sijui nisemeje, sijui wewe ishawahi kukukuta hii. Kuna kipindi unajikuta unapitia situation fulani, huelewi umwambie nani, umweleze nani. Ile tu unachukua hatua, unavuta Biblia hivi, unasoma, unakutana na neno ambalo unapitia situation hiyo. Haleluya. Unaanza kusema hili neno limekuja kwa wakati. Unapoingia kwenye kuomba unajikuta upo kwenye bubujiko zito. Unaponyanyuka mahali hapo unajikuta una nguvu mpya. Haleluya. Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu na wewe mlikuwa mnazungumza. Na mlivyozungumza, yani wewe ulikuwa kwenye stress kubwa sana, ukavuta Biblia, ukafika pale, unapita tu mstari wa kwanza, situation ulionayo ndo mstari wa kwanza, unajikuta neno limegusa pale pale. Huyo ni Mungu, anakuwa ni kwa wakati huo anasema nawe kupitia neno. Haleluya. Kwa unapochukua hatua ya maombi, unajikuta upo kwenye bubujiko, Upo na nguvu mpya, sio kwa sababu wewe unajua mpendwa, ni kwa sababu Mungu anakupenda, kwa sababu wewe na Mungu mna connection. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, usizanie kwamba eti kila mtu ana viwango vyake. Usije ukajidharau kwamba mimi sizungumzi na Mungu. Wanaozungumza na Mungu ni watumishi tu pale mbele, wanasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu hata kuvuta tu Biblia ukajikuta upo connected na situation yako na neno lile, ni Mungu anazungumza na wewe. Haleluya. Sio mpaka usikie tu sauti inazungumza. Hivi hii ni sauti ya Mungu? Ni Mungu huyo. Hilo ni neno liko thabiti, halijapindishwa, hiyo ni Biblia umeshika. Haleluya watu wa Mungu. Kwa usije ukajidharau kwamba mimi siwezi nikazungumza na Mungu, Mungu hawezi kuzungumza na mimi. Neno linakufanya uzungumze na Mungu. Maombi yanakufanya uzungumze na Mungu. Haleluya. Jambo la pili, kutaka kujua kwamba mimi unampenda Mungu. Jambo la pili, utazishika amri za Mungu wako. Haleluya. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Yohana.
Yohana 14 mstari wa 15, maandiko anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno liko thabiti na liko straight jamani. Mkinipenda mtazishika nini? Manake asiyeshika amri zake afanyeje? Yaani kuna muda uhitaji kujiuliza maswali mengi sana kwamba mimi kweli nampenda Mungu. Jiulize tu, mimi nashika amri za Mungu? Usiibe, usizini, usiongee uongo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Unazishika amri za Mungu? Yaani kuna muda uhitaji mpaka nabii atoke huko akutabirie wewe unampenda Mungu sana. Hapana. Yaani neno la Mungu linakuja straight kwamba mimi nampenda Mungu au simpendi Mungu. Unazishika amri zake? Au unakuja tu kanisani kama maonesho, unasali, ibada inaisha, unarudi nyumbani? Hapana. Jitahidi na jiwekee utaratibu wa kusema kwamba hizi amri za Mungu ndio maisha yangu. Mungu anaposema kwamba nimpende jirani yangu kama nafsi yangu, Mungu naomba nipe moyo wa upendo. Maana natambua kwamba adui yangu mimi akinifanyia ubaya, afu Mungu ananiambia niwapende adui zangu, nitafanyeje? Mungu naomba unipe moyo wa upendo. Unakuwa upo katika bidii. Ndio maana nikakwambia, yani njia kuu mojawapo ya kujijua kwamba unampenda Mungu ni bidii. Yaani unajikuta upo kwenye bidii, una struggle, unazishika zile amri za Mungu, unatafuta sana kuziishi amri za Mungu. Kuna watu watakwambia unajifanya kuwa mtakatifu, unataka kuwa kama Yesu. Sio kwamba tunatafuta kuwa kama Yesu, haleluya, bali Biblia inasema hivi. Fungua kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 21. Ndio utajua kwamba hatutafuti kujifanya tupo kama Yesu, ila kuna kitu ambacho Yesu alizungumza.
Anasema katika Luka 8:21, akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hawa walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Ndio. Haleluya. Mama yangu na ndugu zangu ndio hawa walisikialo neno la Mungu na kufanyeje? Kumbe mimi kama ni ndugu yake na Mungu, unaanza kusema, unaenda ukienda kujitambulisha sehemu unasema nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ndo baba yangu, Yesu ndo kiongozi wangu, Yesu ndo mwokozi wangu. Are you sure? Unajua kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvisema kabla hujatafakari. Yesu anasemaje? Mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaonisikiliza neno langu ninavyolisema na wanalifanya. Huishi tu kulisikiliza. Yaani kuja kanisani kulisikiliza ni hatua ya pili, hatua ya pili kulifanya. Hatua ya kwanza kulisikiliza, hatua ya pili kulifanya. Huishi kulisikiliza neno la Mungu, bali pia unaliweka katika matendo. Unapokuwa unaliweka katika matendo unasema hao ndo mama zangu na ndugu zangu. Yaani kuna time inafika, kuna mtu anakuja anakuta mama. Ya, nilivyokuwa shule ya advanced school nilikuwaga ni katibu, kwa alikuwa anapenda kuniita mama, ambapo mwenyekiti alikuwa ni wa kiume. Kwa watu walikuwa wanapenda kuniita mama. Yaani kuna muda nikasema okay, kumbe unaweza ukapata hadhi ya Kuwa mama na ndugu wa Mungu kwa kuzishika amri za Mungu. Haleluya. Yes. Hivi kuna watu hapa ni wakina mama. Hivi unajisikiaje unapoitwa mama? Una mtoto wako. Unajisikiaje? Ni furaha eh? Unakuwa na ndugu yako unatembea naye, mpo katika furaha kubwa. Ni furaha sana. Ndivyo ilivyo ukitembea kuzishika amri za Mungu, ukazisikiliza na kuzifanya. Haleluya. Unajikuta yani upo kwenye furaha fulani, sijui na furaha ninayozungumzia, sijui kuna mtu anaipata. Yaani kuna furaha Mungu ambayo anakutengenezea kwa sababu kwa mwenyewe unasema hapa nimeishi kweli. Hivi ushawahi kuishi maisha fulani afu ukasema hapa kweli nimeishi kweli? Ulishawahi kusimama kwenye situation fulani ambayo ni mbaya alafu ukajikuta umepita ukasema hapa kweli Mungu kanisaidia kuishi kweli? Hiyo ndo hali baada ya kujitambua kwamba okay, hapa nimeishi kweli. Kuna hali fulani unajisikia ndani yako kama vile furaha. Kuna furaha Mungu anaiachilia kwako kwa sababu umekuwa ndugu yake, umefanya yale aliyokuagiza. Haleluya. Huko ndo tunasema kwamba wewe unampenda Mungu. Haleluya. Hapo ndo tunasema kwamba wewe unafanyeje? Unampenda Mungu, kwa sababu hauwezi ukasema mimi nampenda Mungu na wakati hauzishiki amri zake. Huwezi ukasema kwamba wewe unampenda Mungu na wakati yale ambayo Mungu anakuagiza kufanya haufanyi. Hivi nikuulize swali. Hivi unatambua kwamba dhambi sio kufanya kile Mungu alichokataza tu, hata kufanya kile Mungu alichokuagiza ufanye yani kuto kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza ufanye ni dhambi. Haleluya. Yaani dhambi sio kwenda kufanya tu uzinzi. Siku hizi watu wengi tukihubiri uzinzi ni makosa. Ndio, lazima uhubiriwe hivyo. Lakini dhambi haipo mahali hapo tu. Dhambi ipo pia kuto kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza ufanye. Unajua kuna maagizo Mungu ambayo ametupa, alafu tunachukulia poa. Tupo katika hatua tu ya kujitafuta, kuishi maisha matakatifu, nini, nataka utakatifu, sitaki dhambi. Ni sawa, unatakiwa kufanya hivyo. Lakini kuto kufanya kile Mungu alichokuagiza pia ni makosa. Natamani kuambia leo. Katika Isaya sura ya kwanza anazungumza. Anasema tuwajali yatima, wajane. Watu kama hao wanazungumza pale kuna baraka. Sikumbuki ni mstari wa ngapi, ila ni sura ya kwanza Isaya. Sura ya kwanza. Ya, tuangalie mstari wa ngapi. Pale kuna mambo ambayo anazungumza kwa habari ya wajane na yatima. Mtoto akipata anaweza akanishtua. Anasema katika mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haleluya. Yaani haya ni maagizo ambayo Mungu anatuambia kwamba tujifunze kutenda mema. Yaani Mungu mwenyewe anakuambia kwamba jifunze kutenda mema, maana inawezekana mema ulikuwa uyatende, ila jifunze kuyatenda. Umtetee mjane, yatima mpe haki yake, wajane wape haki zao. Kuna wakati unasimama unajikuta tu unaishi maisha fulani hivi, ndio upo katika kutafuta kufanya dhambi, hutaki kuwa mwongo, hutaki kuwa mzinzi, hutaki kuwa mwasherati, lakini hauna moyo wa ukarimu, hauna moyo wa upendo. Unawakuta watu wana uhitaji lakini hauna ile shauku ya kuwasaidia. Jamani, hayo pia ni makosa. Haleluya. Na ndio maana kuna sehemu anasema kwamba alikuwa uchi mkamvisha, alikuwa na njaa mkampa chakula, alikuwa na kiu mkampa maji. Uwe Ni ukarimu na maagizo, lakini anasema kwamba watu ambao hawakufanya hayo mambo akawaambiaje, tokeni kwangu ninyi nini? Waovu. Kumbe kuna muda kuto kufanya yale maagizo ya Mungu kwa ajili ya yatima, wajane, walio wahitaji, na Mungu kakubariki, ni dhambi. Sijui unanielewa? Yaani kuto kumjali yatima, mjane, kuto kumjali mtu mwenye haki yake, kuto kufanya akajisikia vizuri mtu ambaye aliye vibaya, pia ni dhambi. Kuna kitu kimoja najifunza kwamba ukiwa mtu wa Mungu, Mungu ana create kitu kinaitwa upendo na huruma ndani yako. Unajikuta unapomwona mtu fulani unamhurumia. Na ndio maana mtu aliyothabiti na imani yake hautamkuta amekaa chini anasengenya mtu, ila utamkuta amepiga magoti anamwombea mtu. Haleluya. Ni kwa sababu anafahamu kwamba kuna wakati huyu mtu anahitaji maombi, sio wakati wa kumsema. Ndio maana anasema msihukumu, msije mkafanyeje, mkahukumiwa. Sio kwamba mchungaji anakuja hapa mbele anakuonya eti mchungaji anakuhukumu. Mchungaji anakuja kukuambia kweli. Hukumu nayoongelea ni tofauti na kweli ambayo unaonywa. Na ndio maana Biblia katika Waebrania inasema kutanikeni mkionyana na kuelekezana katika njia ile muiendeayo. Kwa tunapokutanika mahali hapo, umekosea, mchungaji lazima akuonye, lazima akuelekeze. Haleluya. Ila hukumu ninayoisemea ni kwamba ni ile kuchukua hatua ya kuketi chini na kuanza kumsengenya mtu kwamba yule ni mwenye dhambi sana. Yaani unakiona tu vile, ule ni usengenyaji. Yaani upo katika kumhukumu mtu ambacho hicho ni makosa. Haleluya. Unatakiwa uoneshe moyo wa upendo kuingia kumwombea, na kama una nafasi ya kumsaidia msaidie. Kama una nafasi tulia, usije ukajiingiza majaribuni. Haleluya. Pia ukimpenda Mungu, jambo la mwisho, ukimpenda Mungu utaogopa kumkosea. Haleluya. Nilipokuwa nimeokoka na kipindi naanza hatua yangu ya kumjua Mungu, nilinoti sana hichi kitu. Ilikuwa ni kanisa la karibu kule na nyumbani. Mchungaji wa ile kanisa akasema kwamba kitu mojawapo mtu wa Mungu ambacho unatakiwa ujipime katika upendo wako na Mungu ni kwa kiasi gani unaogopa kumkosea Mungu. Yaani unajua kuna Mkristo upo mahali hapa lakini huogopi kumkosea Mungu. Yaani huogopi. Yaani unaongea, unaweza kuongea uongo ambao hata upepesi macho. Yaani ni Mkristo umeokoka lakini upepesi macho, uongo umenyoka hivi. Hauogopi kumkosea. I say, yani kama upo kwenye hiyo hatua, sijui nisemeje, mimi sio nabii, lakini ni hatua kwamba upendo wako na Mungu upo kiwango cha chini sana. Yaani low level. Mimi ninachofahamu, ukimpenda Mungu kweli utaogopa kumkosea. Watu wanaogopa kuwakosea wapenzi zao, wanaogopa kuachwa, lakini hawaogopi kumkosea Mungu, kwa sababu anasema yeye ni mwingi wa rehema. Basi kwa sababu ni mwingi wa rehema, mimi nikienda tu mbele za Mungu nikamwomba Mungu, Mungu naomba unirehemu, naomba unisamee, basi Mungu atanisamee. Ni kweli. Lakini nikwambie kitu. Siku moja nilivyokuwa, ukipata nafasi nenda ukasome kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana. Ni sura 5 tu. Soma zile sura. Yaani kuna vitu pale, afu kabla hujaanza kusoma mwambie Roho Mtakatifu nifundishe. Kutoka kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza. Wewe soma ule waraka sura zile 5, zisome zote. Kuna mambo ambayo utayaona. Anasema kuna kitu niliona, anasema afanyaye dhambi ni wa Ibilisi, aliye wa Mungu afanye dhambi. Niliogopa sana. Kumbe Kuna muda unajimilikisha kuwa wa shetani kwa kufanya makosa. Alafu kuna mahali anasema ajuaye kuyatenda mema alafu akisipoyatenda huyo afanya dhambi. Alafu nimekwambia usome hicho kitabu cha Yohana wa kwanza zile sura 5 kwa sababu gani? Ukisoma pale kuna mahali utakutana napo ambapo anaeleza kwamba kuna tofauti ya watu wawili. Kuna alofanya dhambi kwa kutokujua kabisa, na kuna alofanya dhambi kwa kujua akilenga ya kwamba nitamuomba Mungu msamaha. Akasema ya kwamba kati ya hao watu wawili, yani hata kiwango cha kusamehewa kwa yule mtu, hata mchungaji wako haku approximate. Yani nakwambiaje, ukifanya dhambi kwa kujua, hata mchungaji wako anapokuja hapa mbele anakwambia njoo hapa mbele tukuombee rehema na toba, yeye anakuombea rehema, ila ye ambaye anaamua kukurehemu ni Mungu. Na approximation ya Mungu kukurehemu wewe kwa kufanya kosa la kujua ni 0.000000001. Sasa kwa mtu ambaye anajua hesabu mpaka uje ku approximate ije hata kwenye percent 1, sijui itakuwa saa ngapi. Yaani ni kwamba ninachokiongelea, yaani unatakiwa uwe na hofu kubwa sana ya kumkosea Mungu. Natamani niongee hichi kitu kwamba Mkristo unapoamka asubuhi, watu wengi tukiamka asubuhi tunaomba Mungu, nimeamka na kushukuru, asante kwa uzima, asante kwa afya njema. Lakini napendaga kuongea na watu kwamba ukiamka asubuhi, kati ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa uombe pia, mwambie Mungu nisaidie katika siku nzima ya leo nisikukosee. Yaani kuna namna tu unaweza ukamkosea Mungu eti na umejua kwamba namkosea. Jamani, hatusemi kwamba approximation za kusamehewa mchungaji atakutabilia wewe huwezi kusamehewa na Mungu. Mimi mchungaji akisimama mbele, huwezi kusamehewa kabisa na Mungu. Huyu hawezi kusamehewa na Mungu. Okay. Mtu kama huyu huwezi ukabisha kwa sababu alichokifanya ni kweli. Lakini kwa habari ya kusamehewa yeye na Mungu ama kutokusamehewa, mimi nafahamu Mungu ndio huwa anaamua. Na ukijua kwamba Mungu anaamua, tafuta kumjua kwamba ajuaye kutenda mema akisipoyatenda afanya dhambi. Yaani sijui unanielewa, naamini umenielewa kwamba unajua kabisa hichi ni makosa alafu unakitenda. Jamani, hiyo ni dhambi. Yaani ni dhambi ambayo sijui Mungu anakusameheje. Na naweza nikakwambia kwamba kuna viwango ambavyo upo leo, alafu kitendo cha kufanya tu dhambi ya kujua kwamba hii ni dhambi, utapungua. Jamani, kuja kuvitafuta hivyo viwango ulivyopo, kwanza haviwezi vikarudi. Yaani vitarudi vichache. Kuna muda utajikuta kama una delay, kuna muda utajikuta kama nipo kwenye nguvu hivi niliyokuwa nayo mwanzo. Kuna muda utajikuta kama haupo. Yaani kama kitu fulani hivi kipo hakipo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa ogopa kumkosea Mungu. Na nilikuwa na pointi zangu tatu tu. Kumjua Mungu, lazima uwe na bidii ya kumtafuta, ushike amri zake na uogope